38 kifungo nywi inasema kwamba unapofanya mkutano wowote lazima uende ukatoe taarifa kwa mjumbe wa kituo cha polisi. Ila kama ukwenda kwa mjumbe, kwa mwenyekiti au kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa, watu nyinyi mkibainika katika mkusanyiko huo, nyinyi wote mnaonekana genge la wahuni. Mnakamata, mnatiwa ndani, wote mnapewa kesi ya hujumu uchumi. Kwa hiyo wanachokifanya watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanavunja sheria ya nchi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mimi nabariki kwenye ile barua ya kwanza na barua ya pili. Maana wale watoto, maana genge la kwanza lilikaa na mjadili nasema Mudi amempa masaa 72 achie ngazi. Genge la pili nasema Mangungu apepewe. Sasa wale watoto kwanza, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, kwanza wale madishi yameyumba kichwani mpaka sasa hivi wachukuliwe wote waenda kapimwa akili zao kwanza.
Kwa hiyo haupo upande wowote kwenye yale makundi.
Jirani ana si nimetoka kwambia hapa, jirani jumba linapopata nyufa, jirani lazima ushangilie. Kumbuka kwenye ligi kuu Tanzania bara nataka nikatangaza ubingwa mara 10 mfululizo na nataka nilidunde toto la Mudi mara 10 mfululizo. Sasa wewe nataka mimi nilipe ushauri likae sawa ili liende likanisumbue kwenye ligi kuu. Alafu leo huu mwezi wa pili tarehe 1 mwezi wa 3 nakwenda kukutana wale viumbe, alafu kumbuka tuna na wazidi pointi 3. Sasa niwaombee mazuri hapa. Mimi nawaombee mabaya na pale bado hajasema mimi nataka wafarakane. Tena hii barua ambayo imetoka mara ya kwanza kwamba akamatwe, mimi mwenyewe nabariki. Kwanza wale watoto wafungiwe wote, wasijihusishe na mpira. Mpira sio vurugu. Pia unome pia uyangasura kwenye kuletea pira kombolela.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wengine wametoa hoja za msingi kama kuhitaji uongozi wa Simba Sport Club waige baadhi ya vitu ambavyo wanafanya viongozi wa Young Africans. Wewe naona kama unaita ushabiki lakini uangalie point MZEE wa UTOPOLO.
Kwanza leo inaitwa timu ya wananchi, timu ya Tanzania. Wale watoto ukiangalia hata jezi zao unaona kabisa ni watoto wa kufikia. Kwa sababu nchi yetu sisi hainaga bendera nyekundu, alama ya alama nyekundu. Sasa ukiangalia mimi hapa nimekaa Kitanzania Tanzania. Ndio maana wale watoto tukiwaangalia tunasema watoto wa kufikia walisauliwa na Waarabu kwa sababu Tanzania hii haina nguo nyekundu. Kwa wale watoto wale, unajua siku zote watoto wa kufikia wanapokutana wenyewe kwa wenyewe lazima wagombane sana, kwa sababu watoto wa kufikia, baba hajulikani, mama hajulikani, hawa ni watoto wa kufikia. Kwa hiyo wale watoto wale, mimi sipo upande wowote, ila mimi ninachokiomba ule moto uliowasha, naomba Mangungu aondoke, yule Mudi mwenyewe aondoke, libaki pagale tupu. Unajua siku zote ukiwa na nyumba yako nyumbani kwako, inavyotolewa milango, inavyotolewa madirisha, linabaki pagale. Sasa likishabaki pagale, yani hata mpita njia anaingia. Kwa hiyo mimi nataka Mangungu aondoke, Mudi aondoke, ili ile timu watembeze bakuli. Wakishatembana bakuli, hata penyewe na uongozi ule mdogo mdogo, Wana uwezo.
Ili waige vitu ambavyo mmefanya nyinyi, si ndio?
Hii timu ya wananchi wana uwezo.
Mmewahi kutembeza bakuli?
Elewa kwanza, hii ni timu ya wananchi, timu ya wanachama. Wale watoto kaenda kwa sacha sasa hivi hata kadi ya wanachama hawana. Kama kile kigenge cha wauni kilichokaa Sinza kule. Ukiangalia mwilini kwenye kavaa jezi feki. Kwani wao kuwepo kwenye kale kamkutano kao kwa mkutano kwa mwisho wa mwaka kule. Wewe kumuona Mangungu kuna shabiki alikalisha chini likali na hoji mwenendo wa klabu pale. Mangungu alisemaje pale? Anakuambia kwanza wewe unaosema unaohoji klabu yetu inatoka wapi inaelekea wapi? Kwanza wewe nani wewe? Alipomwangalia mwilini kavaa jezi feki akamwambia hebu kaa chini, kaa chini. Akakaa chini. Walipomwona anamsumbua sumbua akamwambia hebu tufumbeni macho tuiombee timu yetu iko mimi. Walikuwa wanacheza si Misri, ile kuja kufumba na kufumbua Mangungu hayumo kawatosa pale. Kwa hiyo sasa anajua kabisa lile genge la wahuni. Kwa hiyo katika place kao kale kwanza wanasema Mangungu aondoke, wanasema si mmoja aondoke. Mimi naomba aondoke wote.
Kuna baadhi wanasema Mangungu apepewe. Wewe hujaiona ile?
Ndio maana nimekuambia lile, kwani wale wamlamba makofi Mangungu pale wale kuwapo wale kundi gani wale?
Wale mashabiki.
Wale, katika kile kikao fanya, maana pale kuna kina Dr. Mwale, alafu yule ni daktari kweli yule, yule hospitali gani kwanza?
Ni Dr. Mwale
Au mganga kienyeji? Maana daktari mganga yoyote kienyeji hawezi kuwa na akili kabisa. Professional daktari ambaye umesomea physically, huwezi kuwa na akili za mbayuwayu kama zile. Unakwenda kufanya mkutano ambao hujaruhusiwa. Wewe ukitaka kujua ule mkutano ni mbatili, angalia baada ya kumaliza kile kipress chao kile, ndani ya masaa 2 baada ya kuanza kuzagaza ile taarifa, ikatoka barua ya kwanza wakishutumu nini kale kapress kao, alafu ikaja barua ya pili hiyo ya magoli ujue, akiushutumu wale waliompa masaa 72 nani Mudi, wanasema achie ngazi. Lakini maana hapa sasa kuna watu wawili na kila mmoja yupo kwenye nafasi yake. Huyu Mangungu ni mwenyekiti, si ndio hivyo? Lakini mwenyekiti yeye sio mkurugenzi wa bodi ya udhamini. Mwenyekiti kazi yake ni kutafuta wadhamini na kuangalia mikataba ya wadhamini. Hiyo ndio kazi ya mwenyekiti. Alafu huyu mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ambao ni nani? Yule Mudi yule. Yule kazi yake ni kutoa pesa. Sasa wale pale kila mmoja na matokeo yake, kila mmoja na maono yake. Nikiangalia mimi kwa upeo wangu niliosomea shule ya msingi kule Kalenga kule, kwamba mwenye yule nani Mudi yule akiachia ngazi sawa sawa, kwa sababu yule kwanza mpaka sasa hivi timu kashaitelekeza, na ndio maana mpaka sasa hivi hata Facebook walikuwa wanashinda sasa hivi muone. Kwanza ewa.
Kaitelekeza kivipi unazungumzia kutelekeza?
Sasa hivi hatoi pesa za usajili. Angalia mpaka kina Chama anajipeleka kwa mikopo. Angalia kina Kibabage anajipeleka kwa mkopo, pesa haina.
Hao wachezaji wengine wamekujaje kama toe pesa za
Wewe Mpanzu mwenyewe Saligomaga aliendaga Kongo kule ndio sijui hela vile alikujaga huyu nani huyu mdhamini nani huyu? Ah, tengeneza vijezi sijui Root J Root huyu. Ndio yule nani yule Mpanzu analetwa huko. Kwa hiyo ile timu sasa hivi hainaga mwenyewe. Mudi mwenyewe kashaitelekeza ile timu mwenyewe hayumo. Kwa hiyo ile timu mpaka sasa hivi limekuwa genge la wauni, mwenyekiti hajulikani, mkurugenzi wa bodi ya udhamini hajulikani. Sasa hapa sasa anaondoka mwenyekiti, anaondoka mkurugenzi wa bodi ya udhamini, ile timu linakwenda kuwa shirika la nani la watoto yatima.
Mzee Utopolo, Captain Kizinga ni mmoja ya marafiki zako na pia mko timu moja. Yeye amekaa upande wa kina GB 64 akisema kwamba wana hoja za msingi kuwasikiliza, lakini wewe umesema ukae upande wowote ule. Nataka utoe sababu kwa nini ukae upande wowote. Tunacho shabiki pembeni, lakini pia tunazungumzia soka.
Ehe. Unapozungumzia soka kila mmoja na mpira wake. Mimi na pira Winome, pira Uyangasile, wao na pira Kombolela. Mimi na wachezaji na wasajili, Engineer Hersi anapowasajili wachezaji anapiga picha na wachezaji. Sasa mimi mpaka sasa hivi hata kwenye utani kwenye tushatoa. Kwa hiyo mimi natoa kwenye swala la mpira, mimi nabakia na klabu yangu. Na ndio maana mimi kama rais wote Tanzania, mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki ya klabu. Duniani kote sina klabu yoyote zaidi ya Yanga. Ukimwona mtu anawaunga kina Dr. Mo, sio kina nani, sijui anawaunga mkono huyo, kwanza naweza nikasema hafikiria mbele, kwa sababu nakwambia jirani anavyogombana, wewe jirani wewe shangilia huko, kwa sababu leo kwenye ligi kuu Tanzania bara wapinzani wetu, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara hapa anahesabikaga mimi na ile mitoto ya Mudi. Huo ndio ukweli. Sasa leo hiyo watoto wa Mudi wanagombana na pigana ngumi, wewe unataka wagombelezee, wewe unaona kabisa watu wanagombana, unawaachanisha, wacha wapasuane. Wakipasuana kwako wewe ndio furaha, sisi ndio madaktari, si ndio hivyo kaka? Sasa sisi ndio madaktari wa kutoa operation orders. Sasa wale akipasuana, si kazi yetu kuwashona. Sasa kuwashona kwenye lini? Mwezi wa tatu. Wewe uone raha hiyo kaka? Ah, unaonaje hiyo? Kwa wale acha wapasuane, sisi ni madaktari. Kumbuka leo wewe mwezi wa pili, si tarehe ngapi leo? Sasa tarehe 1 mwezi wa tatu kesho. Sasa anakuja tarehe 1 ya mwezi wa tatu yameshapasuana. Si kazi yetu kuwaingiza kwenye vyumba na kuwashona kwenyewe nyuzi 7. Mimi nataka nikalining'inize tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Kwa hiyo ule mlumbano unaoendelea sasa hivi, Mungu we, shusha rehema zako, endelee kuuana.
Tuzungumzie mchezo ambao